Kanuni ya siri inayotumiwa na watu wachache duniani kuweza kuuza bidhaa au huduma zao, iwe ni katika mtandao au katika maeneo yoyote yale, kwa kutumia brandi zao pekee. Yes. Kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uweze kuuza mara nyingi zaidi ya washindani wako ni brandi ambayo utaweza kuitengeneza. Napomaanisha brand, inamaanisha ni kwamba lile jina ambalo wewe umeweza kulitengeneza. Sasa kabla watu hawajakuamini kuweza kununua bidhaa au huduma ambayo unaitoa, lazima kwanza jina lako liweze kupita katika hizi mbinu tatu na hizi hatua tatu ambazo nitakwenda kuwafundisha kinagobaga. Mambo vipi? Habari? Naitwa Dr. Jacob Kambarage Mwananyunyi, ninawasaidia vijana wa Kitanzania kuweza kutimiza ndoto zao kubwa kupitia kuwafundisha eneo la maendeleo binafsi ili waweze kuwa bora kifikra, kijamii, lakini pia kiuchumi. Vile vile pia nawasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali kuweza kuuza bidhaa zao au huduma zao mtandaoni bila kufungua midomo yao na kufunga mauzo yao makubwa kwa madogo kwa kufungua midomo yao. Twende moja kwa moja. Watu hawakununui wewe, watu wananunua zaidi ya wewe. Zaidi ya wewe ni nini? Ni brandi, ni uaminifu, ni jina lililopo nyuma ya bidhaa au huduma ambayo unaitoa. Washindani wako wanakushinda kila siku kwa sababu wao wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza brandi au jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu ambalo linauza bidhaa zao kwa niaba yao. Sasa kitendo cha mtu kuweza kutengeneza brandi sio kitu cha kuamka asubuhi alafu kakuta umeshatengeneza brandi. Hapana, ni kitu ambacho inatakiwa kiweze kuchukua muda kiweze kutengenezeka na kiweze kutengeneza ushawishi wa kumfanya mtu aweze kununua zaidi ya bidhaa au aweze kununua zaidi ya huduma ambayo unaitoa, badala yake anunue zaidi ya ile bidhaa au huduma ambayo ni jina lako wewe. Vuta picha, uko stendi, ghafla ukakutana na mwanadada mzuri sana, mwanadada mrembo sana. Baada ya kumuona zaidi dakika 5 za mwanzo, ukamfuata ukamwambia kwamba dada, mambo vipi? Poa, naitwa fulani fulani, nimetokea kuweza kukupenda sana. Nini kitatokea? Yes, umejibu sahihi kabisa. Maanake ni kwamba anaweza hata akakutukana na ukaona kana kwamba yule dada anadharau au ana kiburi, lakini ukweli ni kwamba haujaweza kutengeneza mazingira ya kuweza kumshawishi yule mtu aweze kukubalia hilo ombi ambalo unalihitaji. Vivyo hivyo katika biashara yako, uaminifu hauanzi kwa siku moja, hautengenezwi kwa siku moja, hapana, bali ni msongamano wa hatua tofauti tofauti ambazo ziko katika mkakati, katika mpangilio maalum ambao ukiweza kuzifuata basi inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kutengeneza uaminifu kwa wateja wako. Nini cha kufanya? Kuna hatua kubwa tatu muhimu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutengeneza brandi yenye nguvu. Nitakwenda kuzitaja hatua kwa hatua, tukianza na hatua ya tatu mpaka hatua ya kwanza. Hivyo angalia video hii mpaka mwisho, bila kusahau kuweza kusubscribe channel hii ili kusudi ukapate kuwa wa kwanza kuweza kupata zile makala zote ambazo inakuwa ninaziachia katika channel hii. Kanuni hii ni rahisi sana, inaitwa KTL factor, yani no trust love, simple. Kitu cha kwanza inabidi watu waweze kukujua. Mtu hawezi kununua bidhaa au huduma kutoka kwa mtu ambaye hamjui. Inabidi aweze kukujua wewe kwanza, ajue wewe ni nani, unajishughulisha na nini, na uko kwa nia gani ya kuchukua pesa yake au ya kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu watu hawanunui tu bidhaa, hapana, bali huwa wananunua bidhaa au huduma zao kutoka kwa watu ambao wanawajua. Yes, 90% ya watu wengi ambao wananunua bidhaa kutoka kwako mwanzoni hawakuwa ni watu ambao wanakujua, bali ni watu ambao walikuja kwa mara ya kwanza, wezekana wakaja pale ukawapatia bidhaa huduma nzuri, kisha wakakujua. Ndio maana wale wanaorudi sio kwamba wanarudi kwa sababu bidhaa yako wewe ni nzuri sana, hapana, wanarudi kwa sababu wanakujua wewe mhusika. Kwa kujua ndio hatua ya kwanza kabisa ya kuanza kutengeneza brandi yako wewe, na kama unavyojua kwamba mafanikio yoyote huwa unachukua zaidi ya miaka 7 kuweza kutimia. Kwa maana fupi ni kwamba miaka 3 ile ya mwanzo au miaka 2 ya mwanzo unaweza ukawa ni muda wewe kuweza kutengeneza brand ya jina lako, watu wakujue tu. Hapo ni kukujua tu, sio kwamba wakuamini na wakupende. Hiyo miaka ya mwanzo ni ya wewe kuweza kukujua tu. Nini kinafuata? Hatua ya pili, wakuamini. Watu wananunua bidhaa au huduma kutoka kwa watu ambao wanawaamini.
Mteja akiweza kukuamini, maanake ni kwamba atakuwa na unamtengenezea nafasi kubwa na mazingira makubwa sana ya yeye kuweza kununua bidhaa au huduma kutoka kwako, tofauti na mteja akishindwa kukuamini. Na mimi ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba pia katika wale wateja wote ambao wanarudi kuweza kununua bidhaa huduma yako ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikujua, baada ya kukujua wakakuamini. Kwa nini wamekuamini? Kwa sababu bidhaa ambayo inawezekana umeweza kuwapatia au huduma yako imeweza kuwapa yale matokeo ambayo uliweza kuwaahidi katika kipindi cha awali, mara kwanza kabisa ambapo uliweza kukutana nao. Kwa hiyo wakisha kujua, kazi kubwa ambayo itabidi uweze kuifanya ni wafanye wakuamini. Ni ngumu sana mtu kuweza kubisha, ngumu sana mtu kuweza kukataa kuweza kununua bidhaa huduma yako kama utamwaminisha kwamba wewe ni mtu mwenye uaminifu, yani amekuamini, na kwa ni rahisi sana yeye kuweza kununua bidhaa au huduma yako. Na kitu cha msingi na cha muhimu ni kwamba unabidi uweze kuweka sheria za bidhaa au huduma yako. Mtu ukiona hafai au hakizi vile vigezo vya kuweza kununua bidhaa huduma yako, usimpatie huduma. Kwa nini? Kwa sababu utavunja uaminifu. Na ukiweza kuvunja uaminifu wa mteja mmoja, maana yake nini? Maana yake ni kwamba utajikuta unavunja uaminifu kwa wateja 100. Kwa sababu mteja mmoja akikuamini, ukiweza kumpatia huduma nzuri, maana yake ni kwamba anaweza kawa ni chanzo cha yeye kuweza kukupatia wateja wengine 100. Kwa hiyo ukivunja uaminifu wa mteja mmoja, umevunja uaminifu wa wateja 100. Na hatua ya mwisho hii ndio ya muhimu kabisa, ambayo ukiunganisha hatua ya kwanza na hatua ya pili lazima itaweza kukupatia matokeo. Ni hatua gani hiyo? Hatua hii huwa tunaita love. Yes, mtu ameshakujua, mtu ameshakuamini, umempitisha katika step zote, amekujua, ne? Amekuamini. Nini kinafuata? Anakupenda, na hii huwa inakuja automatic, huwa haitumii nguvu nyingi sana. Utajua tu automatic mteja amekupenda. And guess what, nini ambacho huwa kinatokea? Mteja akiweza kukupenda wewe hapo, maana yake ni kwamba ataipenda bidhaa huduma ambayo unaitoa, na akiweza kuipenda bidhaa huduma ambayo unaitoa, maana yake ni kwamba amekupenda na atakuwa tayari kuweza kununua bidhaa au huduma yoyote ile kutoka kwako wewe muuzaji. Kwa hiyo katika hizo hatua tatu hakikisha kwamba hauruki hatua yoyote ile. Ndio maana nikatoa mfano nikasema hivi, unapokuwa unamfuata mwanadada ambaye haumjui, ndio mara ya kwanza umekutana naye, ukienda moja kwa moja kwenye dada, naomba nimekupenda, nimevutiwa na naomba tutengeneze mahusiano ya serious, atakupiga kofi au anaweza taka kutukana kabisa. Kwa nini? Uliruka hatua ya kukujua, eh? Akuamini kisha akupende. Kwa maana yake ni kwamba ni hatua kwa hatua. Sasa wafanyabiashara wengi wanaanzia hatua ya mwisho, wanataka mteja aweze kuwapenda, kumbe inabidi kwanza waweze kutengeneza mazingira ya kutengeneza brandi nyuma, ili kusudi wateja waweze kuwajua, kuwaamini na kuwapenda. Yes, asante kwa umeweza kusubscribe ili uweze kujifunza zaidi. Natumai katika somo la leo umeweza kujifunza kitu kikubwa sana ambacho kama uko serious kweli na biashara yako kitakuboost mara nyingi zaidi. Usiwe na haraka, tengeneza uaminifu ambao utakutengenezea wateja wengi sana hapo baadaye. And guess what? Trust me, you are the winner. Asante pia kwa kuwa umeweza kulike ujumbe huu, kushare ujumbe huu pamoja na kusubscribe channel hii. Nikutakie wakati mwema.